Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki mno. Mungu akubariki mno. Na kumbuke kwamba ukitaka kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, na Mungu akubariki sana. Na leo hii tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unasema dhabihu za kushukuru. Dhabihu za kushukuru. Dhabihu za kushukuru. Dhabihu za kushukuru. Na tunapozungumzia habari ya dhabihu, dhabihu za kushukuru, tunapozungumzia habari ya dhabihu, tunazungumzia habari ya sadaka. Na Roho Mtakatifu akakufundishe, mwalimu wa kweli akakufundishe kwenye mafundisho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema kwamba dhabihu za kushukuru. Dhabihu za kushukuru. Na napozungumzia habari ya dhabihu, nazungumzia habari ya sadaka. Habari ya sadaka. Na popote tunachozungumzia kwa habari ya sadaka, manake kama mtu hajisikii, kwa mfano kama mtu hujisikii kushukuru, au hali unayopitia haikusukumi kukushukuru, shukrani inayotolewa kwenye mazingira kama hayo inakuwa ni kama sadaka, ni kama dhabihu. Ni kama dhabihu. Na dhabihu hiyo inafanywa kwa imani, inafanywa kwa imani. Kwa tunapozungumzia habari ya dhabihu, tunazungumzia habari ya sadaka, ya sadaka. Lakini sasa hii dhabihu inatolewa katika mazingira yapi? Wakati unapokuwa hujisikii kumshukuru Mungu, au wakati unapopitia hali ambayo haikusukumi kwa jinsi ya kibinadamu, haikusukumi wewe kukushukuru kwa jinsi ya kibinadamu. Shukrani inayotolewa katika mazingira kama hayo inakuwa ni sadaka, inakuwa ni dhabihu, inakuwa ni dhabihu. Na watu waliokomaa tu ndio ambao wanaweza kufanya hivyo. Kwa maana kwa jinsi ya kibinadamu huoni jambo lolote la kumshukuru Mungu, huoni kitu chochote cha kumshukuru Mungu. Kumbuka kwamba ukifikiria kwamba unapita wakati mgumu, lakini unafungua kinywa chako unasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe Mungu ni mwema. Nashukuru kwa ajili ya uaminifu wako juu ya maisha yangu. Asante kwa ajili ya wema wako juu ya maisha yangu. Na wakati unapofungua kinywa, sio kwamba mambo yako vizuri, mambo yako vizuri. Kuna vitu vingi haviendi ndivyo sivyo. Inawezekana uchumi wako kwa jinsi ya kibinadamu hauko vizuri, hauko vizuri. Inawezekana unapita kwenye changamoto kubwa. Kwa unapofungua kinywa chako na kushukuru, unapokuwa kwenye hali kama hii, hali ambayo kwa jinsi ya kibinadamu haikushawishi kushukuru, kwa jinsi ya kibinadamu haikushawishi kusema wewe asante, kusema Mungu asante, kusema asante, basi shukrani inayotolewa kwenye mazingira kama hayo, hiyo tunaita kwamba ni dhabihu, ni sadaka, ni sadaka. Nakumbuka kwamba hiyo sadaka kwa maana ninasema kwamba shukuru, na mtu anayeshukuru katika mazingira kama hayo anaonyesha ukomavu fulani, anaonyesha ukomavu fulani. Kwa dhabihu za shukrani, dhabihu za shukrani, dhabihu ni sadaka, dhabihu ni sadaka. Na ili iwe sadaka, iwe sadaka inabidi tolewe kwenye mazingira ambayo kwa jinsi ya kibinadamu, kwa jinsi ya kibinadamu haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Unapita kweli kwenye wakati mgumu, unapita kweli kwenye changamoto, ugumu wa maisha, hujui hata jioni itakuwa utaishije ishije, utakuleje kuleje. Na unapofungua kinywa chako na kusema, Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe Mungu ni mwema. Hiyo shukrani inakuwa ni dhabihu. Hiyo shukrani inakuwa ni dhabihu na inafanywa kwa imani. Inafanywa kwa imani. Kumbuka kwamba maandiko yanasema kwamba tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Na kama ambavyo huwa naendelea kusema, huwa tumshukuru Mungu kwa ajili ya yale tunayopitia. Hatumshukuru Mungu kwa ajili ya yale tunayopitia. Kwa mfano, unapitia umefeli mtihani, umepata division 0. Hamshukuru Mungu kwa ajili ya division 0. Unamshukuru Mungu kwa jinsi alivyo. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu anatupenda. Kwa sababu Mungu yeye habadiliki. Hata kama wewe umepata division 0, sio kwamba Mungu amebadilika. Ye Mungu ni mwema na atabaki kuwa mwema, atabaki kuwa mwema. Kwa shukrani zetu zisihusanishe na yale tunayopitia. Tumshukuru Mungu kwa jinsi alivyo. Tumshukuru Mungu kwa jinsi alivyo. Kwa sababu wewe umepata division 0 haimaanishi kwamba Mungu sio mwema.
Haimaanishi kwamba Mungu sio mwaminifu. Mungu atabaki kuwa Mungu. Kwa tunapofungua vinywa vyetu na kutoa shukurani, tusihusianishe na yale tunayopitia. Kwa mfano, wewe ni mgonjwa, kwamba unasema nakushukuru Mungu kwa ajili ya ugonjwa huu nilionao. Hatushukuru kwa jinsi hiyo. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi alivyo. Kwamba Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe Mungu ni mwema. Tunakushukuru Baba kwa kuwa wewe Mungu ni mwaminifu. Tunakushukuru Baba kwa kuwa wewe Mungu unanipenda upeo. Unanipenda upeo. Kwa sababu usipoiweka shukrani yako kwa namna nzuri, itakudhoofisha zaidi. Utadhoofika zaidi. Imani yako itadhoofika zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa jinsi ilivyo. Shukrani yako isihusanishe na hayo unayopitia. Kwamba namshukuru Mungu kwa kuwa Baba ninakushukuru kwa sababu nimelala njaa. No, kwa nini umshukuru Mungu kwa sababu umelala njaa? Mshukuru Mungu kwa jinsi alivyo. Baba ninakushukuru kwa sababu wewe Mungu ni mwema. Nakushukuru Baba kwa kuwa wewe unanipenda. Wewe Mungu unanijali. Wewe Mungu una mipango mizuri na maisha yangu. Umesema kwamba mwenye haki hutamwacha mwenye haki wako alale njaa. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Unaanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo mbalimbali ambayo anakutendea. Anakutendea. Kwa katikati ya hali ambayo kwa jinsi ya kibinadamu ni ngumu, unafungua kinywa chako na kumshukuru kwa jinsi Mungu alivyo. Kwa jinsi Mungu alivyo. Kwa wakati ukiwa hujisikii kumshukuru Mungu, au wakati unapopitia hali ambayo haikusukumi kumshukuru Mungu, unapofungua kinywa chako na kumshukuru, hiyo inakuwa ni sadaka ambayo inafanywa kwa imani. Ambayo inafanywa kwa imani. Kumbuka tunajifunza kwamba dhabihu za shukrani. Dhabihu za shukrani. Na kwa nini tunajifunza dhabihu za shukrani? Watu wengi wanataka sana kumshukuru Mungu wakati mambo yako vizuri. Wakati mambo yako vizuri. Lakini wakati wanapopitia changamoto, wakati wanapopitia ugumu, watu wengi wanalalamika badala ya kushukuru. Wanajaa na malalamiko, wanajaa na manunguniko. Kwa wakati tunapopitia changamoto, wakati imani yetu inapojaribiwa, tunapofungua kinywa chetu na kusema Baba ninakushukuru kwa kuwa wewe Mungu ni mwema. Baba ninakushukuru kwa kuwa wewe Mungu ni mwaminifu. Baba ninakushukuru kwa sababu unaniwazia mema. Basi hiyo shukrani inakuwa ni dhabihu. Inakuwa ni dhabihu. Inakuwa ni dhabihu. Inakuwa ni dhabihu. Kwa shukrani inayotolewa wakati mambo ni mazuri, mambo yote yako vizuri, kila kitu kiko vizuri, hiyo sio dhabihu. Hiyo sio dhabihu. Na Mungu anataka sisi tusibadilike na mazingira. Tunapita wakati mgumu, tufungue vinywa vyetu na kusema Baba tunakushukuru kwa kuwa wewe Mungu ni mwema. Ni wakati ambapo naangalia mambo mengi ambayo Mungu anakufanyia, unaanza kumshukuru kwa ajili ya lile, unaanza kumshukuru kwa ajili ya lile. Ulinitetea kwenye fulani, Baba ninakushukuru. Ulinilinda kwenye fulani, kwenye jambo fulani, Baba ninakushukuru. Ulinipa kile, Baba ninakushukuru. Na wakati huo uko kwenye wakati mgumu, kuna mambo hayako sawa. Unapofungua kinywa chako na kutoa shukurani, hiyo shukurani ni dhabihu ambayo inatolewa kwa imani, inafanywa kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Tunaposoma kwenye Zaburi 50:14, anasema mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Mtimizie aliye juu nadhiri zako. Asa mtolee Mungu dhabihu za shukrani. Mtolee Mungu sadaka ya shukrani. Na narudia tena, narudia tena. Unapomshukuru Mungu wakati mambo hayako vizuri kwa jinsi ya kibinadamu, unapitia ugumu, unapitia changamoto, unapitia changamoto, lakini unafungua kinywa chako na kumshukuru Mungu, hiyo shukrani unayoitoa ni dhabihu. Haujisikii mazingira kweli kabisa hairuhusu wewe kumshukuru Mungu, kwa sababu mazingira kwa maana ya kibinadamu hayako vizuri, mazingira kwa jinsi ya kibinadamu hayako vizuri, lakini Mungu anataka hata katika mazingira kama hayo ambayo kwa jinsi ya kibinadamu hayako vizuri, kwa jinsi ya kibinadamu unapita wakati mgumu, anataka ufungue kinywa chako wakati kama huo umshukuru. Sasa shukrani inayotolewa kwenye mazingira kama hayo, hiyo ni dhabihu. Hiyo ni dhabihu. Na narudia tena, watu wengi wanapenda kumshukuru Mungu mambo yanapokuwa mazuri tu, lakini wanapopita wakati mgumu, wanapopita changamoto, ni wepesi kulalamika, ni wepesi kunung'unika. Lakini Mungu anataka tutoe dhabihu za shukrani. Mungu anataka tutoe dhabihu za shukrani, kwamba hata kama mazingira mambo ni magumu, hata kama mambo ni magumu kwa jinsi ya kibinadamu, hata kama tunapitia ugumu kwa jinsi ya binadamu, hata kama tujui sijui itakuweje kuweje kwa jinsi ya kibinadamu, Basi tufungue vinywa vyetu na kutoa kumshukuru Mungu. Na hiyo shukrani inakuwa ni dhabihu, inakuwa ni sadaka. Ni kweli hujisikii kushukuru Mungu. Ni kweli mazingira kabisa hayakusukumu kushukuru Mungu kwa sababu kuna vitu havijakaa sawa, lakini unafungua kinywa chako na kusema Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru kwa kuwa wewe Mungu ni mwema. Baba ninakushukuru kwa sababu una mipango mizuri na maisha yangu. Baba ninakushukuru kwa sababu hii hali ninayopitia ni ya kitambo tu. Mimi ninashinda na zaidi ya kushinda, nitatoka nikiwa ninang'ara, nitatoka nikiwa ninang'ara. Hiyo tunaita ni dhabihu za kushukuru, ni dhabihu za shukrani, ni dhabihu za shukrani. Tunaposoma kwenye Zaburi 107 21 mpaka 22, anasema na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu, na wamtolee 22, na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Na wamtolee dhabihu za kushukuru, dhabihu za kushukuru. Zaburi 107 21 mpaka 22. 22 anasema na wamtolee dhabihu za kushukuru. Mungu anataka tumtolee dhabihu za kushukuru. Inawezekana kabisa, ni kweli kabisa, kwa jinsi ya kibinadamu huu ni sababu hata ya kushukuru, kwa sababu mambo hayaendi jinsi ulivyokuwa unatarajia, vitu haviendi jinsi vilivyokuwa unatarajia. Inawezekana umemwomba Mungu, inawezekana kuna mambo ambayo ulikuwa unatarajia afanye kwa wakati fulani, lakini hajafanya kwa wakati uliokuwa unatarajia. Ulikuwa unatarajia. Wakati kama huo ndio wakati wa kufungua kinywa chako na kumwambia Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Sio wakati wa kulalamika, sio wakati wa kunung'unika, sio wakati wa kunung'unika, sio wakati wa kunung'unika. Na Mungu anataka tutoe dhabihu za shukrani. Mungu anataka tutoe dhabihu za shukrani. Tunaona pia kwenye Zaburi 116, 116, 17 anasema nitakutolea dhabihu za kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitakutolea dhabihu za kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Lakini tuliposoma kwenye dhabihu Zaburi 107 21 mpaka 22, ile 22 anasema kwamba na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba, kuyasimulia matendo yake, kwamba ni kweli kabisa hali ya sasa haishawishi kushukuru, lakini unaanza kusimulia matendo yake, matendo yake, matendo yake makuu, kwamba wewe Mungu ni Mungu mkuu, ulinitetea kwenye jambo fulani, ulinipigania kwenye jambo fulani. Baba, hakika nimeona wema wako kwenye mambo mengi, nimeona msaada wako kwenye mambo mengi, nimeona majibu kwenye maombi yangu mengi. Baba, ninakushukuru. Unapofungua kinywa chako wakati hali ya sasa haijakaa vizuri, haijakaa vizuri, hiyo shukrani ni dhabihu, hiyo shukrani ni dhabihu, na ndicho ambacho Mungu anataka, na ndicho ambacho Mungu anataka. Mungu hataki sisi tubadilike kulingana na mazingira. Mungu hataki sisi tubadilike kulingana na mazingira. Na ndio maana sehemu nyingine akawa anasema, jamani, chemichemi moja itatoeje maji ya chumvi na ya baridi? Maji ya chumvi na ya baridi, chemichemi moja. Mioyo vinywa vyetu Mungu anataka vijae shukrani. Mazingira hayaruhusu kutoa shukrani, unafungua kinywa chako, unaanza kusimulia matendo makuu ya Jehova, na ndicho ambacho Mungu anataka. Ni rahisi kumshukuru Mungu wakati kila kitu kiko vizuri, lakini wakati wa ugumu, wakati mambo mengi yanaonekana kama umeomba, inaonekana kwamba hakuna kitu chochote kinachoendelea, ni kama vile Mungu amekaa kimya, mambo magumu, hujui ufanye nini. Katika hali kama hayo, Mungu anataka tufungue vinywa vyetu na kumshukuru. Na shukrani inayotolewa kwenye mazingira kama hayo, hiyo ni dhabihu ya shukrani. Anasema na tumtolee Bwana, na wamtolee Bwana dhabihu za kushukuru. Hiyo Zaburi 116:17 anasema nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Ulitangaza jina la Bwana wakati upi? Wakati mambo yako vizuri, lakini pia wakati ambapo kwa jinsi ya kibinadamu mambo yanaonekana sio mazuri. Dhabihu ya kushukuru, dhabihu ya kushukuru. Unalitangaza jina la Bwana, unatangaza ukuu wa Bwana wakati kwa jinsi ya kibinadamu mambo hayako vizuri, wakati kwa jinsi ya kibinadamu mambo yako vizuri, lakini unafungua kinywa chako na kumwambia Mungu asante, na kumwambia Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru. Mungu wetu anataka mioyo yetu ijae shukrani. Mambo hayako vizuri kwa jinsi ya kibinadamu, Mambo ni magumu kwa jinsi ya kibinadamu. Fungua kinywa chako, mtolee Bwana dhabihu za shukrani. Mtolee Bwana dhabihu za shukrani. Acha kulalamika, acha kunung'unika. Narudia tena, ni rahisi wakati mambo yanapokuwa magumu adui kukushawishi kulalamika na kunung'unika, lakini Mungu anatutaka hata wakati ambapo kwa jinsi ya kibinadamu hatuoni sababu ya kusema kwamba asante, hatuoni sababu ya kushukuru, tufungue vinywa vyetu na kumshukuru Mungu. Na shukurani inayotolewa wakati ambapo hujisikii kumshukuru Mungu, wakati ambapo kwa jinsi ya kibinadamu mambo hayako vizuri, kwa jinsi ya kibinadamu mambo yako vizuri, tunapotoa shukurani, tunapofungua vinywa vyetu na kumshukuru Mungu, hiyo shukurani ni dhabihu. Hiyo shukurani ni dhabihu. Hiyo shukurani ni dhabihu. Mungu akubariki. Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya. Mtolee, kumbuka kumtolea Mungu dhabihu za shukurani. Wakati mambo hayako vile ulivyokuwa unatarajia, mshukuru Mungu. Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema. Mshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwaminifu. Wakati ambapo hujisikii kumshukuru Mungu, fungua kinywa chako na kumwambia Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Anza kusimulia matendo yake makuu. Anza kuorodhesha mambo makubwa aliyokutendea. Anza kuorodhesha mambo makubwa aliyokupigania. Anza kuorodhesha na kumwambia Mungu asante, kwa sababu kufanya hivyo ndicho ambacho kitakusaidia kushinda hali yako ya sasa. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya. Na kama umebarikiwa na mafundisho haya, unaweza ukashare, unaweza ukashirikisha watu wengine mafundisho haya, unaweza ukashirikisha mafundisho haya watu wengine. Lakini pia kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwa channel ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Mungu akubariki mno katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na Mungu akuumbie moyo wa shukurani. Mungu akuumbie moyo wa shukurani. Mungu akuumbie kinywa cha shukurani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, jina linalopita majina yote. Moyo wa shukurani na uumbike ndani yako. Moyo wa shukurani na uumbike ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.